Ume Mohamed ni muasisi na mwanzilishi wa ujenzi wa lile tawi la Mlowo. Kwa kweli wananchi wa Mlowo ndio mlioamua kulijenga lile tawi. Lile tawi tumejenga kwa nguvu zetu sisi wananchi wa Mlowo, kwa kujichanga na wadau mbalimbali wakiwemo wakina Msadhambi wengi tu. Nikianza kuwataja hapa kwa kweli hatutomaliza leo, ni wengi sana. Wote tulitoa mchango wetu tukafanikisha. Mkoani hatukupata mchango wowote, japo tulipigiwa simu tukaambiwa tuliandike kwenye bajeti kuwa tumepewa 200,000, na mpaka sasa hivi mkoani kule tunaambiwa kuwa sisi wana Mlowo tulipewa 200,000. Labda niwape tu jinsi ilivyokuwa mjue. Kweli tulikuwa tuna mgeni wa kitaifa kutoka nani taifani, alikuja kweli kufungua tawi letu. Tuliomba mchango kutoka mkoani, wakasema hawana hata shilingi 100. Tulibembeleza sana kwa sababu tulikuwa tuna hali mbaya, tuliambiwa hamna hata 100. Siku ya tukio wakaja mwenyekiti anayejiita mwenyekiti wa mkoa, mimi simtambui, anajiita mwenyekiti wa mkoa wa Yanga. Alisema bwana, mkoani wametoa 200,000. Sisi ndio viongozi wa tawi la Mlowo, lakini ile 200,000 hatukupewa. Baadaye akati mgeni rasmi anataka kuondoka, tuliona anakabidhiwa bahasha, lakini ile bahasha hatukujua ina barua inaenda makao makuu au ina pesa. Mwisho wa siku tukaambiwa kuwa ile bahasha ndio ilikuwa ina hizo hela, ambayo hela nyingine walipewa waandishi wa habari waliohusika kwenye tukio, na ile bahasha na pesa nyingine ndio ilienda kwa mgeni rasmi. Lakini kwa kweli sisi kama viongozi wa Mlowo hatukuona hata shilingi 100, na sisi ndio wenye tukio. Kama pesa ilikuwa imetoka mkoani, tulitakiwa sisi tupewe, tushauriane, hii bwana inaenda huku, inaenda huku, lakini hatujashirikishwa kwa lolote. Kwa hiyo wana Mlowo, naombeni mtambue tawi mmejenga kwa pesa zenu. Hakuna pesa yote iliyotoka kwa mkoani kwa mwenyekiti wenu anayejiita Nzoa, hilo hamna. Mmejenga kwa nguvu zenu wenyewe. Ni hilo tu, waandishi wa habari.